Letu lina tuelekeza namna ya kujiandaa na yanayotakiwa ndani ya Ramadhani, na tumo katika kueleza ubora wa mwezi wa Ramadhani, na leo tutaendelea kuziorodhesha ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam zilizoelekeza hayo. Leo tutaendelea kuzieleza zile ahadithi zilizotuhimiza na kutuelekeza fadla za mwezi wa Ramadhani. Wa an Salman al-Farisi, ikipokelewa na Salman al-Farisi radhiyallahu anhu qala khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siku moja Mtume alituhutubia fi akhiri yaumin min Shaaban, mwishoni kabisa mwa mwezi wa Shaaban. Maelekezo hayo Mtume aliyatoa akiwa katika mwezi wa Shaaban, na sisi tuko mwezi gani? Mtume akasema, ayuha nnasu, e ninyi watu, qad adallakum shahrun adhimun mubarakun fihi lailatul qadri khairu min alfi shahr, e ninyi watu, umekufikieni mwezi shahrun adhimun, mwezi mkubwa, mwezi mtukufu, mubarakun, ulio na baraka, fihi lailatul qadri, ndani ya mwezi huu kuna lailatul qadri, khairu min alfi shahr, mwezi huu ni bora kuliko miezi 1000. Jaala Allahu siyamahu faridha wa qiyama lailihi tatawuan, kufunga Ramadhani Mwenyezi Mungu amekufanya ni fardhi, ni lazima, na kusimama usiku wa Ramadhani ni sunna. Man taqarraba fihi bi khuslatin min khisal alkhair, yeyote atakayefanya ibada kwa jambo dogo kabisa la kheri, kana kaman adda alfaridha, anakuwa ni sawasawa na yule anayetekeleza faradhi. Fima siwahu, kwenye miezi mingine. Ukifanya jambo la sunna ndani ya Ramadhani, kama hivyo kusimama usiku ukakudumisha, ukaacha kwenda katika Ramadhani kapu, wewe ukasimama kuswali swala za sunna, tarawih na kadha na kadha, basi kutekeleza kwako huko kunakuwa ni sawa sawa na kutekeleza sala za faradhi nje ya Ramadhani. Waman adda fihi faridha kana kaman adda 70 faridha, atakayetekeleza ndani ya Ramadhani jambo la fardhi itakuwa ni sawa sawa na yule anayetekeleza faradhi 70 nje ya Ramadhani. Nasema waman adda fihi faridha, atakayetekeleza ndani ya Ramadhani fardhi moja, kana kaman adda 70 faridha fima siwahu, ni sawa sawa na aliyetekeleza faradhi 70 nje ya Ramadhani. Ofa ya aina gani? Alafu Muislamu unapanga kuikosa ofa kama hii, mambo ya kusikitisha kabisa. Wa huwa shahru sabri, huu ndio mwezi wa kuvumilia. Wasabru thawabuhu aljanna, na uvumilivu thawabu zake ni malipo yake ni pepo. Wa huwa shahru almuwasa, wa huwa shahru yuzadu fihi rizqul mu'min, ndio mwezi riziki ya mu'min inazidishwa. Wa huwa shahru awwaluhu rahma, ndio mwezi kumi lake la kwanza mwanzo wake ule ni rahma. Wa awsatuhu maghfira, na kati yake ya mwezi huu ni msamaha. Wa akhiruhu itqun minan nar, na mwisho wa Ramadhani ni kuachiwa huru na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu na sisi tuthibitishe tukaachwa ukatuacha na huru na moto wa Jahannam.
Tukapata rehema zako, tukapata msamaha wako ya Mwenyezi Mungu kwa rehema zako na kwa huruma zako. Man fattara fihi saiman, yeyote atemfuturisha aliyefunga, kana maghfiratan lidhunubihi, hilo tendo la kumfuturisha aliyefunga litakuwa ni msamaha wa madhambi yake. Mtu yeyote akajiwekea utando. Tokea mwanzo wa Shabani tulisema Muislamu usiache fursa kama hizi zinakwenda na watu wengine, sisi tunakosa. Weka 1000 moja yako mpaka Shabani ikiisha una shilingi 30,000. Na wewe nunua kama ni maji, hata kama kila siku nunua shilingi 1000, mpe mtu chupa moja, nunua vichupa vile vidogo vidogo, mpe mmoja tu katika Waislamu, mpe anywe, aanze kufuturu kupitia maji yale, unapata thawabu nyingi. Usisubiri tu kwamba mimi masikini siwezi. Tuache matajiri kila kitu bwana, tufanye ile sehemu yetu ya uwezo wetu. Jiwekee 500 mimi katika kila siku katika kufuturisha, mtafanya jitihada 500 ya halali kabisa. Hii nanunua kitu wa kufuturu watu cha mwanzo. Hao watoto vikubwa watoto na wewe toa kijisehemu chako. Kwa hiyo man fattara fihi saiman, atemfuturisha aliyefunga, kana maghfiratan lidhunubihi, tendo hilo la kumfuturisha aliyefunga ni litakuwa ni msamaha au kusamehewa makosa yako wewe uliokuwa umekosea. Wa itqu raqabatihi minan nar, na kuachiwa huru na moto wa jahannam. Wa kana lahu mithlu ajrihi min ghairi an yanqusa min ajrihi shay'un, na huyo aliyemfuturisha, huyo aliyefuturu atapata malipo sawa sawa na huyo aliyefunga. Wewe ukimfuturisha mtu utalipwa thawabu sawa sawa na za yule aliyefunga. Tumeamua kuelekeza kabla ya Ramadhani ili tukiingia kwenye Ramadhani ni kufanya tu. Qulna ya Rasulullah, masahaba wakasema, ee Mtume Mungu, laisa kulluna yajidu ma yufattiru bihi saim, si kila mmoja katika sisi anapata cha kumfuturisha aliyefunga, sisi wengine masikini. Faqala, Mtume akasema, yu'ta Allahu hadha thawab liman fattara fihi saiman, thawabu hizi anampa yule anayemfuturisha aliyefunga, ala madhaqati labani, hata kama kwa kuonja ile maziwa tu, ukamnunulia mtu maziwa yale yanakuwa 700 mia ngapi, ukaonje tu, hata si lazima futari ale ashibe, hata ile kiasi kidogo tu cha kufuturu cha kwanza, au tamratin au tende au shurbati ma'in au maji, ukanunua chupa zako mbili au tatu shilingi 1000, zile tena ndogo ndogo zile za mililita 250 ndogo kabisa zile, nunua tatu kila siku. Wapi bwana, chukua ukifuturu, anza kufuturia haya maji na yule na yule na yule. Wallahi unapata inakuwa na kusamehewa madhambi, na tunayo madhambi, hakuna anayepinga kama hatuna dhambi, si mimi si wewe, tuna kundi zima la madhambi. Waman ashba'a fihi saiman, na atakaye mlisha na kumshibisha aliyekuwa amefunga. Sasa hii ndio ile futari sasa ya kuweka hapa magimbi, muhogo, chai na futari hii. Atamshibisha aliyefunga, kana lahu maghfiratun lidhunubihi, atakuwa anapewa msamaha wa madhambi yake. Wasaqahu rabbuhu min haudhi, na Mwenyezi Mungu atamnywesha katika birika la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tizama ofa hizi, alafu wewe unapanga usikae darasani ukasikiliza maelekezo aliyotoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kumbe kuna ofa za namna hii. Usipate tabu Muislamu kufanya zaidi ya uwezo wako, kufanya kile kilicho ndani ya ule uwezo wako. Mimi naweza kila siku, mimi naweza kutoa 2000. Wako watu hawana futari, hivi hivi vidogo vidogo fanya. Wewe unaona vidogo, lakini si vidogo. Kuna mtu hiyo 2000 anaitafuta haipati. Wasaqahu rabbuhu min hawdi, na Mwenyezi Mungu atamnywesha katika birika langu shurbatan la yadhma ba'daha abadan, unywaji ambao hatopata kiu tena abadan.
Ukinywa katika birika la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa faida hiyo ya kumshibisha tu aliyefunga. Unao uwezo, hali yako ni nzuri, nunua futari. Bwana wewe, futari ya kwako, hali yako na hali iko hivi, futari yako kwa siku hela ngapi? Mnafuturu kitu gani? Nunua kama ni njugu mawe, nunua tambi, nunua mchele, mnunulie maharage, mnunulie na kadha kadha, vile ambavyo haviharibiki, sukari nunua, mpelekee. Hao ni wajane, hao ni mayatima, hawana mtu wa kumnunulia. Nunua wapelekee futari ya mwezi mzima. Unaondoka na haya, unalipwa haya. Lakini maal asafi shadid, mtu anaweza katika wale wanaokuja kusimama hapa mlangoni kuomba, wengine si Waislamu. Kuna kitu kinaitwa zakatul fitri, mtu anakuja anagawa tu, anawagaia. Hawa wengine si Waislamu. Zakatul fitri haipaswi asiyekuwa Muislamu, haifai kumpa asiyekuwa Muislamu. Mitaa yetu hii inayo mafukara, mitaa yetu hii inayo wajane, na wewe ni muumini wa hapo, kwa nini usifanye organize na wenzako mkawapa mafukara wenu mitaa yenu mnaowajua, kuliko kwenda kuwapa watu msiojua? Waman khaffafa an mamlukihi, atakayemfanyia wepesi mfanyakazi wake au mtumishi wake. Una kampuni na watumishi wamefunga, punguza zile kazi za nguvu, wapunguzie kidogo. Atakayepunguzia hiyo mtumishi wa nyumbani, mpunguzie kidogo. Mtumishi wa kazi fulani amefunga, mpunguzie kidogo, mfanyie tahfifu. Atakayefanya hivyo, ghafara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu atamsamehe, wa ataqahu minan nar, na atamwacha huru na moto wa Jahannam. Haya ni mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatufundisha kuhusu namna gani tufanye ndani ya mwezi wa Ramadhani. Fastakthiru, anaendelea Bwana Mtume kutueleza, fastakthiru fihi min arba khisali, zidisheni sana, leteni kwa wingi mambo manne, leteni kwa wingi mambo manne ndani ya Ramadhani. Khaslataini turduna bihima rabbakum, mambo mawili anayeridhia mno Mola wenu. Mkiyafanya hayo mnamridhisha sana Mola wenu. Mambo mawili ni yapi, Muislamu? Wa khaslataini la ghina lakum anhuma, na mawili hamna namna, lazima mnayahitaji hayo mambo. Amma alkhaslatani allatani turdawna bihi rabbakum, ama yale mambo mawili ambayo yanamridhisha sana Mola wenu, fashahadatu an la ilaha illa Allah wa tastaghfirunahu, ni kuzidisha ndani ya Ramadhani kuleta ile ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Hii hapa wazee wetu wametuwekea msikitini tuseme hayo ndani ya Ramadhani. Ya akhi, ni mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema tuyalete hayo kwa wingi. Kuyaleta uko peke yako, kuyaleta uko msikitini, kuyaleta haya uko nyumbani, kuyaleta haya uko kwenye kazi yako, hiari ni yako. Kwa kuwa watu wameshughulika na mambo ya kazi, hawana muda wa kuleta haya misikiti, na wazee wetu wakatuwekea kila baada ya sala, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Ndio tunachokisema. Haya yanamridhisha Mola tunapomweleza maelezo haya. Alafu mengine mawili ni yapi? Wa amma alkhaslatani allatani la ghina lakum anhuma, yale mawili ambayo lazima mnayahitaji nyinyi, tasaluna rabbakum, ni kumuomba Mola wenu aljanna, kumuomba pepo. Watastaidhuna bihi minan nar, na kumuomba akukingeni na moto wa jahannam. Ndio wazee wetu wakatuwekea ile ya mwanzo, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nasaluka aljanna, wewe hiyo nasaluka aljannata ilahi Wa na'udhu bika minan nar. Hadithi hii imethibiti, rawahu Ibn Khuzaima fi sahihihi. Unasema ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Yote haya ni mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema amma alkhaslatani allatani turdawna bihima rabbakum fashahadatu an la ilaha illa Allah wa tastaghfirunahu, wa amma alkhaslatani allatani la ghina lakum anhuma tasaluna rabbakum aljanna wa tasta'iduna bihi minan nar. Rawahu Ibn Khuzaima fi sahihihi. Wa qala, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, utiyat ummati fi shahri ramadana khamsan, umma wangu umepewa mambo matano ndani ya Ramadhani. Lam yu'tahunna nabiyyun qabli, hajapata kupewa mtume yoyote aliyokuja kabla yangu. Kuna mambo special, mambo matano tumepewa ummati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahi tunapendwa, lakini watu wenyewe hatupendeki. Haki ya Mungu. Wacha tuyaone tena mambo hayo tumepewa ummati Muhammad. Hakuna mtume kabla ya Mtume Muhammad aliyepewa. Mtume na utume wake hajapewa, tumepewa sisi ummati Muhammad. Nasema idha kana awwalu lailati min shahri ramadhana, inapofika ule usiku wa kwanza wa mwezi wa Ramadhani, yandhuru Allah azza wa jalla ilaihim, Mwenyezi Mungu anawatizama umma wangu. Waman nadhara Allahu ilayhi, na atakayetizamwa na Mwenyezi Mungu, lam yu'adhibhu abadan, hatuadhibiwa milele. Mwenyezi Mungu tujalie na sisi tutizame kwa jicho lako la rehema, tuepushe na adhabu. Kaburini kuna adhabu, kwa mbele safari kuna adhabu. Tumuombe Mungu sana atuepushe kwa huruma zake na hayo. Haya, wa amma thani, ama la pili, fa inna khalufa afwahihim hina yumsuna atyabu inda Allah min rihi almisk, zile harufu zinazotoka katika kinywa cha aliyefunga. Mtu aliyefunga akikusogelea, hasa akisema unapata harufu si nzuri, basi harufu zile ni nzuri sana mbele ya Mungu kuliko harufu ya miski. Hadithi hii ina ufafanuzi wake mkubwa sana. Hapa tunaiacha hivi hivi kama ilivyo katika matni hivi hivi. Wa amma thalitha, ama la tatu, fa innal malaikata tastaghfiru lahum, malaika wanaombea msamaha waliofunga, fi kulli yawmin wa layla, usiku na mchana, mchana na usiku. Wa amma rabia, ama la nne, fa inna Allah azza wa jalla ya'muru jannatahu, Mwenyezi Mungu anaamrisha pepo yake, fayaqulu laha, anaiambia pepo yake, istaidi, we pepo, hebu jiandae, watazayani, jipambe, liibadi, kwa ajili ya waja wangu, au shaka an yastarihu, wamekaribia kupumzika waja zangu hao, min taabi dunia, kutokana na matabu za ulimwengu, ila dari, wanakuja katika nyumba yangu, wa karamati, na katika utukufu wangu. Wa amma alkhamisa, ama la tano, fa innahu idha kana akhir lailatin, inapokuwa mwishoni mwa usiku, ghafara Allahu lahum jami'an, unapokuwa mwishoni mwa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anawasamehe wote waliofunga, wanasamehe madhambi yao. Mwenyezi Mungu na sisi tuthibitishe tukawa katika hao wanaosamehewa madhambi yao. Faqala rajulun min alqaum ahiya lailatul qadr, usiku huo kusamehewa madhambi ndio ule usiku wa Lailatul Qadr, ya Mtume? Faqala la, Mtume akasema a, hii ni ofa mbali na Lailatul Qadr. Alam tara ila al-ummali ya'maluna, hivi wewe hujawaona wafanyakazi wanafanya kazi? Fa idha faraghu min a'malihim, wakimaliza kazi zao, wafu ujurahum, wanalipwa malipo yao. Basi ndiyo hayo na malipo ya aliyefunga inavyotakiwa, malipo yake ni kupewa msamaha wa Mwenyezi Mungu na kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamalizia rawahu al-Imam al-Baihaqi wa qala Allah Ta'ala li Musa, Mwenyezi Mungu alisema kumwambia Nabiullahi Musa katika zile hadithu al-Qudsi, inni a'taitu ummata Muhammadin nuraini, mimi nimewapa umma wa Muhammad nuru mbili, walikai la yadhurruhum dhulumat, ili wasipate kiza. Faqala Musa, Musa akasema, man nurani, ni zipi hizo nuru mbili ya Rabbi, ya Mola wangu? Faqala ta'ala, nuru Ramadhana, ni nuru ya Ramadhan, wa nuru al-Quran, na nuru ya Quran. Vitu viwili hivi tukienda navyo, Mwenyezi Mungu alimwambia Nabiullahi Musa maelezo hayo. Wama dhulumati, hivyo viza viwili ni vipi ya Rabbi, ya Mola? Faqala dhulmatul qabri wa dhulmati yawm alqiyamati, kiviza hivyo ambavyo taa yao watakayokuwa nayo ummati Muhammad ni Ramadhani na Qur'an, ni kiza cha kaburini. Kiza cha kaburini taa yake funga na soma Qur'ani sana, fuata Qur'ani inavyosema, ndo taa yako katika maeneo hayo mawili. Soma sana Qur'ani, funga sana, ndio taa yako siku ya Kiyama, kwa sababu kutakuwa kuna kiza kikubwa. Kitakachokusaidia ni haya maelekezo tunaokuelekeza kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumalizie hapo kama alivyosema Sayyidina Umar ibn al-Khattab, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil-Islam famahma ibtaghayna al-izzata fi ghayrihi adallana Allah. Muislamu popote ulipo, anasema Sayyidina Umar, sisi ni watu Mwenyezi Mungu ametupa sharafu na utukufu kupitia Uislamu. Tukitafuta utukufu na sharafu pahala pengine ambapo sio kwenye Uislamu, Mwenyezi tutapotea sote. Hali tulionayo unyonge na udhalili tulionayo kwa sababu tumeuacha Uislamu na kwenda vingine, na sisi tunakwenda vingine. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna.